Ya poa, tunasubiria wakati ufike. Tulianza safari toka juzi kuja Singida, tumefika jana. Tunashukuru Mungu, tumekuta hali ya hewa ya mvua, lakini leo naona hali ya hewa iko fresh.
Kaubaridi.
Kaubaridi kambali mbali, kaubaridi unakokaona ndo watu wanakufa. Yaani Singida wanakufa. Maana nasikia wameahidiwa maahadi mengi ili wamfunge Simba. Wakati wanacheza na ndugu zao wale, wakati ahadi hiyo hakuna hata sumni. Lakini wanacheza na sisi maahadi kibao. Sasa tunawaambia Singida, tumekuja tumejipanga, timu yetu ni bora. Wenyewe wanatambua kwamba sasa hivi raundi ya Simba hii ya dirisha dogo tumefanya usajili wa maana. Tuko vizuri, tumesajili wachezaji wenye quality hali ya juu na wachezaji unawaona kabisa kwamba sasa wamekuja kuibadilisha Simba. Wanataka yani mpira wanautaka. Wanataka kweli, sio kimasiala masiala, sio kudondoka dondoka. Na mchezaji pia akitolewa pia akifanywa sabu huwa anachukia, yani bado anataka kucheza mpira. Inakuwaje mimi natoka bado nataka nimpambanie Simba? Sasa ile Simba tulikuwa tunaitaka tumeipata. Sasa hawa Singida sio kafikiria Simba ile ya unga unga mwana. Hii ni Simba ambayo kila tunapokwenda tunahitaji point 3. Mtu akijipapatua suluhu. Lakini sasa sisi tumekuja huku sababu tuna safari ndefu ujue. Tunahitaji point 3 hapa Singida, tunahitaji point 3 Arusha, tunahitaji point 3 Mwanza. Kwa hiyo tunatakiwa tuanze na hii ili turudi nyumbani na pointi 9. Sasa tunaokutana naye sisi ni halali yetu.
Yeah.
Halali yetu.
Bwana sawa. Mara mwisho kucheza na Singida ilikuwa ni michuano ya CRDB. Tanzanite kwa raha pale Babati mkafa 3. Ile ni michuano ya knockout, yani ilikuwa nusu kule. Kwenye ligi hawajawahi kuwafunga. Ni kama nao wanataka kutengeneza kwa ufalme kao mbele ya Simba yani siku hizi.
Ile Karatu walitupatia. Walikutana na Simba isiyo bora. Ambao Simba nenda kakabe yeye anatembea. Lakini Simba mchezaji anakaba mwanzo mwisho. Twende wote turudi wote. Kwa hiyo watachokikuta hapa wasije wakafikiri watakipata kile cha Karatu. Watachokikuta hapa katika uwanja wao mpya watakwenda kusimulia ndugu zao da Yanga Africa.
Kuna namna ni kama yani mnahisi kama vile yani Singida yani ni kama wana kazi ya nyie tena na nini najisi kama unyonge hivi.
Sisi tunacheza na timu mbili.
Kwa nini kati Singida?
Hawa ndugu wa Yanga, hiyo kila mtu anajua. Sababu maandalizi kwao na Yanga anakuwa hafifu. Maandalizi wakicheza na Simba yanakuwa makubwa zaidi. Ila mimi nasema hivi, tunapiga ndege wawili kwa jiwe moja leo hiyo.
Kuna mtu akasema sasa kama ninasema hivyo mbona nyenyewe mlikuwa mnapoteana mara 6 mfululizo?
Si tukipoteana ile ni dabi. Ile ni dabi,
lakini wakipoteana wao mnasema
ile ni dabi ya wenyewe kwa wenyewe, mahasimu wa Kariakoo. Sasa huyu wa polini unakuja kumshikia bango ili amfunge Simba. Tucheze mpira, kila mtu kwenye timu yake acheze kwa jasho lake, apate pointi 3, tushindane mbeleni tuangalie bingwa nani.
Sio kwamba football, kwa sababu ukiangalia kama Singida akifungwa mnasema kama lakini mkifungwa nyie hazipo.
Football inatembea na wakati unafika, tunasema sisi tunahitaji pointi 3.
Kwa leo Airtel Stadium hapo unaziona ngapi?
Huu mpira yani point 3 inatokana na goli la aina yoyote. Tukipata 1 point 3, tukipata 2 point 3, tukipata 3 point 3.
Sawa, hapo tumalize na hili. Manake kukosekana kwa Selemani Mwalimu leo option ni yule Mwangosi ndo kama namba 9, au mnatamani kile kilichoanza na watani kile cha Luemba kama namba 9 ndo kianza leo?
Kocha wetu mtaalamu ana kikosi kipana. Kocha wetu ni fundi kweli kweli, anaweza akaanza na mawinga kukimbiza, Mwangosi akatokea sabu, mawinga hao hao wakakufunga. Sababu timu ya Simba sasa hivi tunategemea mawinga na midfield. Wanakufunga hao.
Bana zinapigwa hizo.
Yaani wao wanakufunga.
Haya bwana, tusubiri matokeo.
Inshallah baadaye.